Habari ya asubuhi. Ni asubuhi nyingine njema, Bwana imempendeza kutuwezesha na imempendeza kwamba asubuhi ya leo nitaweza kuwaletea neno la Mungu. Kwa hivyo kwa Biblia yako twende nami mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12. Sasa labda nitoe tahadhari, wala hatukukubaliana na Linux asubuhi. Najua amekwenda mpaka katokea Matendo ya Mitume 4:12, hatujaongea naye, labda tumetembea tu anga moja. Sasa nitataka uwe na Biblia yako, fungua nami pale, alafu tutasoma na tutakabiliana na yale yanayopatikana pale kama neno la Bwana. Matendo ya Mitume 4:12. Nitasoma. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nitarudia tena. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tuamini na tuombe. Basi Mungu wetu uishie, Mungu wa kweli, twakushukuru kwa muda na fursa hii umetupa kuweza kusikia kutoka kwa neno lako. Kuwa mwingi wa rehema, twakurai kwa wanaosikiza na hata ninayenena, ufungue mioyo yetu na ufungue akili zetu, hususan Bwana tunapokabiliana na kifungu hichi, ikawe dhahiri kwamba hakuna wokovu kwa mwingine yoyote isipokuwa kwa Kristo tu. Basi tusaidie tunapokabiliana na haya, hatimaye sifa na utukufu vikarejelee jina lako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na tumeamini. Sasa asubuhi ya leo kama kanisa tumekusanyika na iko dhahiri, iko wazi kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na dini tofauti tofauti. Kuna wingi wa dini ukipenda, na hiyo imekuwa ndio kawaida. Waislamu wanatuambia kwamba Allah ndiye Mungu na Mtume Muhammad ndiye mtume wa kweli. Ukiendea wale wengine Wahindi wako na miungu zaidi ya milioni. Sasa kuna wale ambao wamezuka hata wanasema wala hakuna Mungu. Siku hizi ama hata kuanzia kale Waafrika nao kuna ile inaitwa African Traditional Religion, eh? Sawa sawa. Yale maswali huibuka kila mara. Je, babu yangu ambaye hajasikia Injili walikuwa wakienda wakiabudu, na tunaona kuna mwelekeo huo kwamba sahihi hata Biblia hii inatumika kwa njia ya kwamba tuwe na dini yetu kama Waafrika. Na lililo wazi ni hili, kuna mwito kwamba tukuwe na kuvumiliana, tukuwe na kubebana, kwamba tusiongee maneno ambayo ni ya kukwazana. Natumai uko kama mimi asubuhi ya leo kwamba umemwamini Kristo, manake ipo dini ya Kikristo pia. Na lilo dhahiri ni hili pia kwamba hizi dini zote, kila dini iko na hili, yasema kwamba wao ndio wako sawa na wanaelekea kwa Mungu mbinguni.
Kila dini inatamka hivyo, na haswa hata kutawasikia leo hii wengine wakienda katika maneno ya Kristo, Yohana 14 akianzia mstari wa kwanza akisema, akiwaambia wanafunzi wake wala wasifadhaike. Kwa nini? Nyumbani kwa baba yake kuna makao mengi na anaenda kuwaandalia mahali. Isingekuwa hivyo asingewaambia. Na mawazo ambayo yanawasilishwa kwetu leo hii ni kwamba waona Kristo anasema kuna nyumba nyingi. Sasa Kristo ni njia kwa nyumba moja, hawa wengine wote wanatupeleka kwa zile nyumba zingine. Kwa hivyo kuna ule mwito wa kwamba tuvumiliane, tubebane. Lakini si Kristo ameyakemea hayo hapo chini mstari wa 6 ya Yohana 14 akisema, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na mimi ndimi uzima. Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Sasa mlango wa 4 mstari wa 12, Petero na Yohana wamekamatwa jana yake, wamewekwa rumande, ukipenda wamekuwa jela kwa muda fulani, wameletwa mbele ya wakuu wa Israeli, na swala kuu linaulizwa, ndio hata Petero aelekee kujibu hili akisema mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ni swali la mstari wa 7. Wameulizwa Petero na Yohana, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani mumeyafanya haya? Hilo ndio swala ambalo limepelekea Petero anajibu akisema hakuna mwingine awezaye yoyote kutuokoa. Na anapeana sababu, anasema kwa maana hakuna jina lingine lililopewa chini ya jua ambalo kwalo tuokolewa, ni jina la Kristo tu. Sasa hili swali wameulizwa mstari wa 7 linapata matukio yake katika mlango wa 3. Unakumbuka nami mlango wa kwanza Kristo amekwisha fufuka kuanzia mwisho wa hizo Injili, na amewaamrisha sasa, amesema mutakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria na ulimwenguni kote. Mlango wa pili Roho ameshuka na wameanza kazi ile Kristo amewaambia. Mlango wa pili ukifunga, kanisa limeanza kuongezeka. Mlango wa tatu unafungua na storia kwamba Petero na Yohana wanaelekea hekaluni wakati wa maombi, muda wa saa 9 mchana. Na wakifika pale kuna huyu kiwete ambaye amekuwa akiwekwa pale kwa sababu ya kuomba wale walioingia hekaluni, kuomba kwamba apate msaada. Na Petero na Yohana wanapofika anawaangalia, matumaini yake ni kwamba asaidike. Matumaini yake ni kwamba apate kupata kitu kutoka kwa Petero na Yohana. Na Petero na Yohana, mnajua, wanamkazia macho, wanaambia tuangalie, tuangalie. Fedha na dhahabu wala hatuna, tulicho nacho tunakupa kwa jina la Yesu, simama na uende. Na wanamshika kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10, ili tukio limekuwa pale. Na wanapoingia mle hekaluni, hawa jamaa wanashangaa, maanake huyu ni jamaa anayejulikana vizuri. Mwanzo unaposoma Matendo ya Mitume 4:22 utaona imeandikwa wazi, ni kwa miaka 40, huyu zaidi ya miaka 40 huyu jamaa amekuwa ni kiwete, mlemavu, hajiwezi, yuajulikana na kila mtu. Alafu ghafla wamemwona yuatembea, anaingia na Petero na Yohana, na Biblia inasema wakashangaa. Nataka uangalie mambo mawili ambayo yanafanyika, na hii inaongea tu kwa njia ya mpito. Petero anapoona wanashangaa, mambo mawili angalau Petero yuwafanya. Kwanza, anatoa mtazamo wao kwa wao wanafunzi wa Yesu ama mitume. Anasema, mbona mnatuangalia sisi ni kama ni kwa sababu ya utauwa wetu ndio tumeweza kuyafanya haya. Hilo ndio jambo la kwanza Petero anafanya.
He points people away from himself, from themselves, from Peter and John. Don't look at us. Hiyo utaipata katika Matendo 3:12. Lakini la pili, baada ya kuambia msituangalie sisi, anaambia muangalieni Mungu. Alafu anafanya jambo, anamhubiri Kristo. Sasa nimesema ni kwa njia ya mpito. Manake angalia, hili ni tendo kuu. Huyu ni jamaa yuajulikana, ameonekana, watu wanamjua, amekuwa akikaa hapo mlangoni, ameweza sasa kuonekana anatembea. Lakini kile kina Petero anafanya, msituangalie sisi, muangalieni Kristo, muangalieni Mungu. Na wakimaliza wanamhubiri Kristo. Sasa si haya ni kwa njia ya kukemea kanisa leo, kwamba kuna huduma ambazo zimejengwa misingi yake mikuu ni miujiza, maajabu, ishara. Angalia mitume wamempona huyu mtu kwa jina la Kristo, lakini hapana, wala hilo silo lengo. Wanamwasilisha Kristo na kazi kuu ambayo ameifanya. Kuna huduma zimejengwa juu ya deliverance, ukombozi. Anakuambia mimi kazi yangu ni kukomboa watu. Umeokoka lakini hujakombolewa. Kuna huduma ambazo zimejengwa juu ya maombezi. Mimi huduma yangu ni maombezi peke yake. Maishara na maajabu ndio yanafanyika hapa. So watu wanakuja wanasikia neno dakika 10, 15, alafu vituko. Wala haipasi kuwa hivyo. Tujifunze kutoka kwa mitume wa Kristo. Lakini wanasema nini kuhusu Kristo? Ni nini ambacho waliwaambia hawa watu? Mstari ule wa 14 kwamba Kristo ndiye yule mtakatifu na mwenye haki. Mstari wa 15, Kristo ndiye Bwana wa maisha. He is the author. Yeye ndiye mwanzilishi wa maisha. Na kwamba katika imani kwa jina lake huyu mnayemuona leo amepona. 3:22, huyu Kristo ndiye yule nabii ambaye Musa katika Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia 15 alisema Bwana Mungu atawainulia nabii kama mimi. Petro anamwambia ndiye huyu. Na ataendelea pale pakuu kuanza kuambia, lakini nyinyi ambao mnaniangalia hapa, nyinyi mulimpeana. Hata Pilato alipokuwa amemwona hana makosa, nyinyi mulimpeana na mkapeana uwawe, lakini Mungu akamfufua kutokana na wafu. Hasa haya yanaendelea mpaka tukifika mlango wa 4 mstari wa 1. Wanaendelea kuhojiana na hawa watu, kuwaeleza kuhusu ufufuo wa Kristo. Biblia inasema hivi, mstari wa 1, nenda nami pale mlango wa 4. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Walipowakuta wakiwafunza watu kuhusu kufufuka, kwamba kutakuwa na ufufuo wa wafu, Kristo amefufuka, kutakuwa na ufufuo wa wafu. Unakumbuka Masadukayo, Mathayo 22 kuanzia 23, walimwendea Yesu, manake wao hawaamini kuhusiana na ufufuo, na wakamuuliza, kuna huyu ndugu kaoa kafa, ndugu yake mwingine mpaka ndugu saba wote kafa, mwisho yule dada mwenyewe kafa. Kama kutakuwa na ufufuo, atakuwa mke wa nani? Alafu Kristo katika Mathayo 22:29 anawaambia, ninyi mnapotea, Mnaangamia, mnakosa kuelewa. Maana kwanza hamuyajui maandiko, lakini pili hamuijui nguvu ya Mungu. Sasa hapa wamesikia wanafunzi wa Kristo wanashughulikia hilo swala, nao wameghadhibika, wamefadhaika. Hao inakuwaje kuwaje wanafunza watu kuhusu ufufuo katika Kristo? Wakawashika wakaweka ndani. Biblia inasema ilikuwa jioni, wakawaweka ndani. Lakini angalia mstari wa 4, Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Petero, huu ni ujumbe wa pili amehubiri. Ujumbe wa kwanza, mlango wa pili wa Matendo ya Mitume, watu 3,000 Bwana Mungu ikampendeza kuwaokoa. Mlango huu wa tatu amehubiri ujumbe wa pili, watu 2,000 wameongezeka, wamekuwa kanisa la watu 5,000. Lakini angalia, ukifika mstari wa 5 wa mlango wa 4, tuelekea pale 12. Makundi makundi na watu binafsi ambao hawataki mafundisho ya hawa mitume. Mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa 6 wanatajwa wale ambao wanapinga. Ukiwasoma kwa umakini ni watu zaidi ya 8, 9, 10, makundi tofauti tofauti. Kwanza kuna makuhani, tena kuna hawa ambao wameitwa maakida, ambao ukipenda ni polisi tu wa pale katika hekalu. Kuna Masadukayo, kuna wale waliokuwa viongozi, kuna waandishi, kuna wale watawala, kuna yule kuhani mkuu alikuwa hapo, kulikuwa na Kayafa, kulikuwa na Yohana na Alexander na wale wa familia ya kuhani mkuu, wote walikusanyika asubuhi hiyo. Alafu swali linaulizwa sasa, mstari wa 7, walipowaweka katikati hawa watu mara karibu 11 ukipenda, watu binafsi na makundi makundi, Masadukayo makundi, Yohana, Alexander, watu binafsi, wote walikuwa wako kinyume na mafundisho haya, na ndio maanake wanawaletea hili swali sasa, mstari wa 7, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mumeyafanya haya? Ni kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Mtazamo wao wote, mawazo yao yote yako katika uponyaji wa mwilini wa huyu jamaa. Sawa sawa. Hapo ndipo tunaona mawazo yao yote yamekuwa yamekusanyika. Lakini angalia, Biblia inasema ndipo Petro, mstari wa 8, akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa. Paulo amejazwa na Roho na anawakabili. Kwa jinsi gani anawakabili? Kwa kujazwa Roho. Angalia, sijui wewe Wakarismata kule tulitoka, tukisikia kujazwa na Roho, sijui kama ushafika huko. Kujazwa na Roho tulikokuwa tuelewa sisi ni kuongea kwa lugha peke yake. Lakini Petero hapa akajazwa na Roho, hajaongea kwa lugha. Ujasiri. Ukiwa na nafasi, hata ukimaliza ibada leo nione, nitakuelezea. Ama ukiweza muone mchungaji, yeye ajua haya kwa njia ya mpito ya haraka. Wewe wasema waongea kwa lugha, achana nazo. Tuliongea lugha mpaka tulikuwa tumezigeuza jina, twaziita machine gun tongues. Wewe waongea hizi ambazo umekopa kopa kwa watu wasikia raba raba raba, achana na hizo, njoo. Hujafikia kile kiwango ambacho tulikuwa tumefika katika upotofu. Wacha tuiqualify katika upotofu. Lakini angalia, maandiko yanasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia. Kumbuka huyu ni Petro ambaye nikija kazi tu akamwambia, wewe ulikuwa na Kristo, wewe hata vile waongea. Petero akaanza kulani kija kazi. Yaani ni kama pole kayuyu, ni kama kayuyu akuja kushtua shtua alafu ulani na kukemea kayuyu. Hata awe mchungaji hapa ama Punic ama Joshua, kayuyu huyu. Alafu Petro akasema si mjui, yani Biblia inasema akaanza kujishalana, si mjui huyu Kristo. Angalia sasa, ameulizwa swali, ni kwa jina la nani, kwa nguvu gani hii Petero ambayo mmefanya haya? Yapi? Yule ambaye mumemponya ni kwa jina la nani? Ni kwa nguvu ya nani?
Sasa hapo nimepaacha, manake tutapaelekea hapo. Kwa nini wanasema ni kwa nguvu ya nani? Kwa jina la nani? What's in a name? Walikuwa wanaelewa nini kuhusu jina? Lakini angalia, amejawa na roho, ako na ujasiri. Sasa kama mauliza kuhusu huyu, sasa hakukana, akasema angalia, muulizeni. Sio unajua kuna wazazi waliulizwa huyu, akasema mkubwa huyu yuweza jielezea, kila mtu yotetea roho yake, every man for himself, wanasema God for us all. Lakini Petro anasema angalia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema lililofanywa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, yuwapeana jibu kuanzia mstari wa 10. Angalia jibu la Petero. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu. Mmeuliza ni kwa nguvu na kwa jina gani? Kwa nguvu gani na kwa jina gani? Mhubiri wa asubuhi ametuambia wengine wanategemea farasi, si ndio? Sisi wanategemea jina la Bwana. Ni jina la Bwana ambalo walisema wanategemea. Na sasa hii Petero naye anaulizwa ni kwa nguvu gani ama kwa jina gani? Sasa haya ni mawazo tu moja, maana wanaposema ni kwa jina, yale mawazo waliokuwa nayo kuhusiana na jina ni kwamba jina linabeba tabia ama mamlaka ya huyu mtu. So wanataka kujua huyu ni mtu wa aina gani ambaye kwa jina lake huyu jamaa akasimama. Tuambieni leo. Sikia majibu ya Petero. Petero anasema jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa ni kwa jina la Yesu Kristo. Alafu anasema ni Yesu Kristo lakini wa Nazareti. Sasa nataka kuona hilo kama ninavyoendelea, nataka hilo swala la jina libaki kwa akili yako kwa umakini. Maanake hata tufika mstari wa 12 bado itakuwa swala ni hilo hilo jina. Sawa sawa. Nataka ubaki nalo katika mawazo yako kwamba hili jina linabeba tabia, mamlaka, uweza wa huyu mtu. Ndio maana yake napenda Zaburi 20 wanasema hawa wanategemea farasi, wanategemea magari, sisi tunategemea Bwana. Na mhubiri ametuonyesha hapa, hiyo Bwana iko katika herufi kubwa, yaani ni Bwana wa maagano. Huyu ni Mungu tuko na maagano na Mungu aishie. Wewe tegemea gari, wewe tegemea farasi, sisi twategemea Mungu aishie. Uhakika ni mmoja tu, mutaanguka tutainuka. Sasa naambiwa huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti, huu mji ambao ulikuwa umedhihakiwa mpaka Filipo anakuja kumwambia Nathanieli, nimempata Kristo, sawa, kutoka Nazareti. Na Nathanieli anauliza, kuna jambo zuri laweza toka Nazareti? Lakini huyu anaambiwa ni Kristo Yesu wa Nazareti. Anasema ijulikane kwa nyinyi wote, taifa la Israeli na nyinyi viongozi, ni yule Kristo mnayemjua, yule aliyekuwa akikaa Nazareti, yule mnayemjua nyinyi, ambaye mlimdhihaki mkamwona kama si kitu, huyo huyo Kristo. Hapo anaenda mbele anasema na wakamfanyia nini? Anasema kwa jina la Yesu Kristo ambaye ninyi viongozi. Angalia, huwezi elewa kinachoendelea hapa mpaka ile siku itakupasa ukabiliane na viongozi na watawala. Juzi tukiwa Nairobi tuliambiwa twende tukafanye uinjilisti. Sasa ilikuwa mara ya kwanza kuanzia saa 8 mpaka saa 10 ni door to door, eh? Wagonga hodi kwa mtu alafu waambia kuna uko na muda tuweza ongea, alafu unampresentia injili. Alafu tukimaliza ikawa tunafanya open air sasa tumefunga vyombo pale tunahubiri. Lakini sasa ikawa sheria ni mhubiri anapoendelea endelea kukabiliana pia na watu. Ni mpaka nilipokuta familia ya Kisomali, baba, mama na watoto. Alafu kuna zile zaitwa nini vile vijikaratasi eh? Tracts eh?
Waangalia ndio hao wanakuja. Na niwaambie kwamba mko nje, kujeni kwa Kristo. Lakini si kwa njia ya dhihaka, labda kajazwa na roho kweli hiyo siku. Lakini niliwasubiri mpaka walipofika, na waomba dakika moja, niko na hizi karatasi tuweza ongea. Ni mpaka ukumbane nayo ndio utajua kutamka na kufanya mambo mawili tofauti. Alafu yule baba akapita, mama hakushughulika, yule msichana akageuka akaniambia, mimi Muislamu. Nikamwambia sikukuuliza hilo, nikuambia chukua hii usome alafu tujadiliane. Sasa mimi ni Muislamu, nikamrai, chukua mama, mimi Muislamu. Oh, wakaenda. Lakini hapa Petero anasimama na anawaambia, ni nyinyi viongozi wa Israeli, nyinyi makuhani, nyinyi ndio mlipeana Yesu, nyinyi mulimuua. Si jambo la rahisi, manake ni kikundi hichi hichi, si kitambo. Kristo si kafufuka juzi, hawa ndo kahusika katika haya. Alafu wawaambia kabisa machoni kwao, wewe kwani mkuu si Pilato alitaka kumwachilia? Nyinyi mkasukuma watu, nyinyi mulimuua Kristo. Walimfanya nini Kristo? Paulo anasema, Petero anasema ambaye nyinyi mulimsulubisha. And then anasema jambo ambalo ni la ajabu. Kristo yule wa Nazareti ambaye nyinyi mlimsulubisha, Mungu alimfufua. Soma nami pale, ambaye nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kumbuka walikuwa wamewekwa korokoroni tu jana yake kwa sababu ya haya. Sasa nataka uangalie, wameuliza huyu kiwete katembea vipi? Hili jambo limetokea tayari mlango wa 3. Wale walikuwa wameshangaa shangaa, wao wakachukua hilo wazo. Nataka ukuwe makini hapa. Mnamuona huyu kapona, huyu atembea huyu, sawa. Lakini kuna shida kuu zaidi, na wakaleta Kristo. Maanake shida ya mwanadamu si magonjwa hususan, shida ya mwanadamu ni dhambi. Wala si chezei kwamba kufanya kwamba magonjwa ni jambo rahisi, hapana. Lakini si leo mtu tukiomba akipona, hiyo ndio stori yetu. Si ni juzi tu hapa Owuor walisemaje? Ni mama nani? Mama Rosa, yani Mama Rosa ambaye simjui. Wewe ambaye uko wapiga kelele kwamba Mungu alimtumia akamfufua, humjui. Hawa wanaambiwa walikuwa yuwajulikana. Lakini hiyo ndio imekuwa wazo kuu. Mama Rosa amefufuka, si Kristo tena. Lakini angalia Petero alipowaona, mawazo yao yanakuja huku mbio, kama vile Yohana anaposema katika Yohana 20:30 na 31, Kristo amefanya ishara mingi, hizi tumewaandikia kwa nini? Ili katika kumwamini yeye upate wokovu. Ishara hazifanywi katika hewa. Maajabu, wala Mungu hakukusudia kwamba watu tu wapone kwa sababu ni wapone. Lengo ilikuwa Kumbukumbu la Torati 18, Musa aliwaambia Bwana ataleta nabii kama mimi. Ile miujiza na ishara na maajabu ilikuwa iwadhihirishie wana wa Israeli kwamba huyu ndiye yule nabii ambaye mulikuwa mnamngojea. Kanisa leo tumefanya miujiza na ishara na maajabu, hiyo ndiyo ujumbe. Tumefanya hayo ndiyo mambo makuu. Angalia mitume wa Kristo. Nasema nyinyi mlimsulubisha, Mungu alimfufua. Mungu alimtoa pale kaburini. Alafu anaendelea. Kumbuka swali ni kwa nguvu gani au kwa jina gani? Sasa Petero, Paulo naye Petero analisema hili, kwa jina hilo. Sawa sawa, ni kwa jina hilo la nani? Huyu Kristo ambaye nyinyi mlimsulubisha, Baba akamfufua. Ni kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu. Ni jina la Kristo ndio limemweka huyu jamaa huru. Jina la Kristo limemwangalia hata waleo, wala hatupingi kwamba Mungu anaponya leo, yuko na uwezo.
Wa kuponya. Husema hata akitaka Mungu kufufua wafu wote leo wala hashindwi. Alituonyesha tayari katika Yohana 11. Siku 4 jamaa yuko kaburini Lazaro, na alienda, watu walikuwa wamelia, walikuwa wamegaga, walikuwa wamefanya kila kitu, lakini akafika pale na akasema nini? Toeni jiwe. Sasa wewe utasema hiyo inamaanisha Kristo alisema yale alifanya, zaidi ya hayo pia sisi tuta. Alafu waenda kujaribu kufufua mfu. Simi nilishawaambia hapa, nilishajaribu. Lakini nilikuwa nimefungwa na kifungu hicho kwamba yale Kristo alifanya, alisema sisi tutafanya zaidi. So nikaambiwa kuna mtu rafiki amekufa, na nikatoka Mombasa kwa ujasiri, akatoka kwa hatujuani. Kwa hivyo naweza yasema hatukuwa tujuana. Hata nafikiri mchungaji sijui alikuwa tushajuana. Nikaenda nikafika pale kwa sanduku, nikajaribu nikaona hapa, nikapaondoka haraka. Anasema vile huko nenda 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 salama, tutaonania huko tutakakoonania tu. Wala haikumaanisha hivyo. Kile kilikuwa chaonyeshwa katika Yohana 11, Kristo aliye na mamlaka hata juu ya mauti. Mauti haiwezi mwambia Kristo chochote. Petro anasema ni kwa jina hilo. Hilo jina ndio huyu jamaa mnamuona yupo salama mzima. Lakini wafikira yuachia hapo, yuarudi yuanukuu maandiko mstari wa 11, wala poleni 11, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Anawapea taswira sasa. Nimewaambia kwamba ni huyu, basi ilikuwa ishanenwa katika Zaburi ya 118 mstari wa 22. Ile jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Hasa kwa leo unaweza kuwa huelewi wanasema nini. Katika kujenga kwao, ujenzi wao, kulikuwa na ile jiwe ambalo lilikuwa linashikanisha mjengo wote. Sawa sawa. Ni kama leo tunapoongea kuhusu msingi, si ndio? Ndio maana Paulo ataongea haya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3. Msingi umeshawekwa ni Kristo. Unajenga juu ya Kristo. Na hata anaonya, anasema hata yule anayejenga akuwe mwangalifu. Hakuna msingi mwingine, ni Kristo na Kristo pekee. Sasa Petro anawaambia ile jiwe mlilikataa nyinyi waashi, mnajaribu kujenga nyumba ambayo haitasimama. Yaani ni kama Joshua, ujaribu pasipo msingi uanze kuweka mawe, huendi mahali. Ujaribu kujenga nyumba katika anga, huendi mahali. Na Petro ananukuu na anawaambia yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Alafu anakuja mstari ule wa 12 ndo anawaambia sasa. Pale awali nimewambia alipokuwa pale hekaluni amewaangalia wale jamaa, wameshangaa, wametatizika. Jamaa vipi vipi, utajua alikuwa kiwete anawekwa pale mlangoni kuombaomba, leo hii anaingia akirukaruka na kucheza na kumtukuza Mungu, vimekuwa kuwaje? Wakawa wanaangalia kina Petero na Yohana wakishangaa. Petero akapata hiyo ni fursa ya kumweleza Kristo, ya kumwasilisha Kristo na kazi yake. Wala hata hawa viongozi hata waacha. Anawaambia sasa, angalia, ni jina la Kristo ndio limeyafanya haya. Sawa sawa. Huyu jamaa kama akatembea si kwa ajili yetu, wala si kwa nguvu zetu, wala sio kwa uwezo wetu, wala sio kwa mamlaka yetu. Siku hizi sisi twasikia tu I decree and I declare. Mimi natangaza. Wewe kama nani? Watangaza kama nani? Anasema sasa tokeni katika haya mawazo ya kuponywa tu kwa mwili. Mstari wa 12 anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Anatoka katika ile sehemu ya chini, analeta haya mambo katika anga ya juu. Shida ya mwanadamu ni kweli alikuwa kiwete, ni kweli watu wanateseka na saratani, ni kweli watu wanakumbwa na matatizo katika ndoa, ni kweli watu wanakuwa na shida hata za kiuchumi, ni kweli familia zinagongana. Haya ni wazi na ni kweli.
Lakini kuna shida moja kuu ya mwanadamu ambayo hata ukatatua haya isipokuwa imetatuliwa hiyo, mwanadamu yuko kwenye tatizo kubwa zaidi. Na Petero anawatoa pale, wachaneni na huyu ambaye ashatembea. Sasa wako wachanganuzi wa maandiko wanaamini huyu jamaa hatimaye inadhihirisha aliokoka. Maanake hata hapa ukienda ukisoma zaidi utakuta alikuwa hapo na kina Petero. Sasa je, pia yeye aliyekuwa ndani na wao ndio akakuja na wapa, ama aliachiliwa wakashikwa wao, alafu aliposikia wametolewa wamekuja na yeye akaja? Hayo kuko kimya. Lakini hapa Petero akiongea anasema huyu mnayeona hapa ni jina la Kristo. Lakini angalia, kuna ya zaidi, wala hakuna wokovu katika mwengine yoyote awaye yote. Sasa tuangalie hiyo sehemu kwa uharaka, manake amepatoka hapa. Amepatoka yule Kristo ambaye mlimkataa mukamsulubisha, huyo Bwana akamfufua. Sasa katika hii sehemu hii sasa anarudi tena pale pale, anawaambia nini? Hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Lakini Petero umeulizwa kuhusu huyu ambaye amepona, swala la wokovu latokea tokea wapi? Umeulizwa kuhusu mtu ambaye alikuwa kiwete, umemwombea amepona, tuambie tu. Sasa umeshatuambia ni jina la Kristo, yule ambaye nyinyi mlimsulubisha, Baba akamfufua. Ilikuwa tosha. Lakini Petro anajua hapana, hawa jamaa hawataki kusikia mambo ya ufufuo. Masadukayo wako hapa, lazima waambiwe basi muyajue haya. Hakuna mwingine awaye yoyote, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yeyote. Sasa wacha tuyaweke haya wazi kwenu. Tukikujia swala la wokovu, na tunapoongea swala la wokovu, ukombozi na kuhifadhiwa, kukombolewa kutokana na ile adhabu ya dhambi, kukombolewa kutokana na nguvu ya dhambi, kukombolewa kutokana hata na uwepo wa dhambi. Petero anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Kile anachomaanisha ni hichi: nje na Kristo hakuna wokovu. Sasa labda wewe unaweza kuwa umeng'ang'ana katika juhudi zako, kuomba kwako, kufunga, kuenda kesha kanisani, kusoma Biblia kwa juhudi, sawa sawa, kufika hata kwa ibada Jumapili ama katikati ya wiki, unawajibika iwezekanavyo, wala hivyo haviwezi kukuokoa. Una matendo yako mema, majuhudi zako nyingi, hasiwezi kukuokoa. Petero anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Hakuna wokovu. Wataka kuegemea mtu mwingine, haiwezekani. Huwezi egemea Muhammad, huwezi egemea Buddha, huwezi egemea Hare Krishna, huwezi egemea Confucius, huwezi egemea mwingine yoyote. Hata Jehova Wanyonyi huwezi mwegemea. Poleni kwa hili, hata pasta wetu huwezi mwegemea, wazee wa kanisa huwezi waegemea, yule mama muombezi huwezi egemea. Wokovu hakuna kwa mwingine awaye yote. Mchanganuzi wa maandiko ambaye nafikiri kama umenisikiza kwa makini wajua nataka kumtaja ni nani, John MacArthur alisema hivi: humu ulimwenguni dini ni mbili tu, sawa sawa, tunasema ziko nyingi, eh? Ni mbili tu. Dini ya kwanza ni ya kazi, juhudi zako, kujituma kwako, na akasema hatimaye katika kujituma na juhudi zako hatimaye ni moto wa milele wa kusubiri. Alafu dini ya pili ni ya imani katika Kristo. Hakuna dini nyingi, ni hizo mbili. Angalia hizi zingine zote ni juhudi yako, tenda matendo mema, ile siku ukifika yawekwe katika mizani, mema yakizidi mabaya peponi, mabaya yakizidi mema motoni. Angalia Wahindi wanasema utalipia dhambi zako ukifa. Kama umaliza kulipia kuwa kiumbe kingine uje ulipie, ukifa Wageuka tena kwa kiumbe mpaka umalize kulipia. Swali ni hili, utamalizia lini? Alafu wageuka ati wageuka mnyama kama ng'ombe. Wagiriama wakasema bahanife ni oye. Sasa wacha ndedi mpumzike, sina haja kugeuka kuwa mnyama. Lakini John MacArthur anasema kuna hii dini ambayo ni kwa imani katika Kristo pekee na hatima yake ni uzima wa milele. Kumbuka maneno ya Kristo Mathayo 7, njia ni mbili. Kuna njia pana, hatima yake ni uharibifu. Kuna njia nyembamba, hatima yake ni uzima wa milele. Kwa hivyo ile wazo ambalo tumeanza nalo pale mwanzo kwamba kila dini yaelekea, hapana, moja tu, imani katika Kristo, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Alafu Petero anapeana sababu na anasema hivi, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Sasa maana ya jina tumekwisha kuwaambia, mamlaka, sifa ya huyu mtu, tabia yake, sawa sawa, uweza alionao. Petero anasema waona huku kupona ni Kristo ndo amefanya, lakini kuna hili la zaidi, hili la msingi, hili la muhimu, na ni hili kwamba wokovu ni kwa Kristo na kwa Kristo pekee, maana hakuna jina lingine ambalo tumepewa, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya jua. Jiulize, kwa nini anasema chini ya jua? Unajua anaongea na Wayahudi, amwambia Yesu huyu ni yule Mnazareti, alikuwa akikaa hapa Nazareti, mnamjua nyinyi, mlimuua. Sasa unaweza fikiria labda kwa Wayahudi ni Kristo pekee, lakini kwa sisi Wagiriama kuna, angalia, amesema ni chini ya jua, under heaven. Wokovu kwa wanadamu wote, wawe Wayahudi wawe Wayunani, ni kwa Kristo pekee, maana hakuna jina jingine ambalo tumepewa chini ya mbingu, ni Kristo pekee. Wapendwa, tumaini lako ni kwa Kristo pekee, kando na Kristo. Si ni Kristo aliyanena haya katika Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi mnaolemewa na mizigo mizito, msumbukao na mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Pumziko la nini? Si pumziko la mwili, anasema pumziko la roho. Si ni Kristo ndo amesema katika Yohana 14:6 kwamba mimi ndimi njia, ndimi kweli, ndimi uzima, hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Kumbuka Kristo akiwauliza wanafunzi wake, na nyinyi pia mwataka kwenda, katika Yohana 6:68, Petero huyu anamjibu, tuende kwa nani? Wewe ndio uko na maneno ya uzima, tuende kwa nani? Yule askari jela akimuuliza Paulo na mwenzake, Paulo na Sila, anauliza, sirs, what must I do to be saved? Believe in the Lord Jesus. It's Christ and Christ alone. Hakuna mwingine. There is no salvation in anyone else, for there is no other name given under heaven. Ukienda ukisoma Luka 24:47 yako wazi haya kwamba ni kwa hili jina ndiyo masamaha ya dhambi, the forgiveness of sins will be preached to all nations. Sini wa Filipi 2:9 mpaka 11, Baba amemfufua, amempea jina lililo juu ya majina yote, kwamba kwa jina la Kristo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Warumi 10:13 hadi 15, kwanza 13, kila aliitiaye jina atapata kuokolewa, jina la Kristo. Hapo anasema walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ile neno la Kiingereza pale linatumika ni by which we must, by which we must be saved? Na ukienda ukiangalia katika Kiyunani, of necessity. Sawa sawa. Ndio maana yake yule jailer akimuuliza Paulo na Sila, what is that necessary thing that I must do to be saved? It's Jesus. It's Jesus and Jesus and Jesus. Sasa haya yote basi yanatupelekea wapi? Yanatuacha mimi na wewe wapi? Yanatusukumia wapi? Sasa la kwanza nataka tujue ni hili. Tumetangulia kusema kwamba hakuna wokovu isipokuwa kwa Kristo tu. Ni jukumu lako kwanza basi wewe kama muumini kuhakikisha uko na ufahamu, kuhakikisha kwamba unajua kile ambacho umeamini. Petro wa kwanza 3:15. Ukuwe tayari kujibu kila anayekuuliza kuhusiana na ile imani ambayo uko nayo. You have to know these things. Na ndio maana inapendeza kwamba tunakuja hapa Jumatano, Wagalatia inapitishwa hapa kutuonyesha tu swala kuu la wokovu. Watu wanapatapataje kuokoka? Lazima uyajue haya na uyasimamie, na wakati unapoitwa kwenda vitani, yani kupingana na wale ambao wako na dhana potofu, wewe ambao unasema umemwamini Kristo, ni ukuwe tayari kuyajua haya kwa kina chake na mapana na marefu yake, na uweze kuyasimamia kikweli, kama vile Juda anavyoyaongea katika mstari ule wa 3. Nilitaka kuandikia kuhusu wokovu wetu ambao ni wetu sote, lakini nikawa na huu msukumo niwaandikie kwamba muitetee imani. Lakini tena la pili, kwa wale ambao hawajaokoka, angalia mambo mawili kwa wewe ambaye hujaokoka, uko hapa mchana wa leo. Mambo mawili. Angalia. Kwanza, hakuna wokovu kwa mwingine yoyote, ni kwa Kristo. Huwezi jiokoa, huwezi weka tumaini lako kwa mwingine, huwezi sema nimezaliwa kutoka kwa jamii ya watu ambao wameokoka, kwa hivyo by default nimeokoka. Hakuna. Angalia hapa, default settings ziko kwa kila mwanadamu, kuna default settings, eh? Na default settings za mwanadamu yote ni mwenye dhambi, ghadhabu ya Mungu yawaka juu yake, hasira ya Mungu iko juu yake, na iwangojelea moto wa milele. Hilo la kwanza, kwamba hakuna mwingine, ni Kristo. Lakini la pili ni hili, labda umekaa unaona dhambi zangu ni kuu mno, mimi ni muovu kupitilia, nimefanya yale ambayo hata hayaneneki, ni ya aibu. He is able to save to the uttermost. Ako na uwezo wa kuokoa kikamilifu. Mwangalie Petero, alikuwa muuaji, fidhuli, baradhuli mkubwa. Malengo yake ilikuwa ni ahakikishe kanisa haliendelei. Lakini siyo yasema haya katika Timotheo wa kwanza 1:15, ni neno la kuaminika kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi, mimi nikiwa wa kwanza, yaani mkuu kuliko wote, na Kristo alimuokoa. Wapendwa, wewe niambie ni dhambi gani ambayo unaiona ni kuu sana kwamba huwezi mwangalia? Baba ametosheka na Kristo, wewe wataka kutosheka na nani mchana wa leo? Hakuna mwingine. Hapa hujamwamini Kristo, tumaini ni kwa Kristo pekee. Hata ninayekuongelesha hapa siwezi kukuokoa, hata mimi namkimbilia huyo Kristo. Lakini sasa hii ndio shida, ukitoka ulimwenguni pasipo kumwamini Kristo, kile kinachokungoja, kile kinachokusubiri. Kristo alisema giza, sawa sawa, kulia na kusaga meno, milele ya dhiki na tabu, ghadhabu ya Mungu ikiwa juu yako, suluhisho ni kwa Kristo. Na anasema hata siku ya leo unaposikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Lakini la mwisho, kwa wale ambao wanasema wamemwamini Kristo, lazima tuijue imani yetu, lazima tuiweze kuitetea, tuijue katika kila namna, katika kila fani. Lakini si la mwisho ni hili ambalo latupasa kujua, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao kila mtu anasema ile anaoamini yeye ndio dini ya sawa na ndio anaelekea mbinguni.
Tuombe Mungu atupe ujasiri kwamba tuweze kusimama. Ukienda ukisoma mlango huo wa 4 hapo mbele tu mstari wa 13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, huyu huyu Petro aliyekuwa mwoga, walipoona vile amejibu, anasema wakajua alikuwa na Kristo. Lakini tena kuanzia mstari wa 29 mpaka 31 utakuta walipotoka hapa, maanake waliitwa kwamba kwa jina hili la Kristo, na wakaambia angalia, amueni nyinyi kama vyema tuwatii nyinyi ama tumtii Mungu. Hapo walipoachiliwa wakaenda kwa wanafunzi wenzao wakawaelezea na wakaomba Mungu kwamba Mungu awape ujasiri. Sisi tutoke hapa tukimwomba Mungu kwamba atupe ujasiri kuwaambia ukweli wale wengine kwamba muko hatarini, muko katika hali ya kupotea, munaangamia, maana ni kwa Kristo na kwa Kristo pekee. Hakuna wokovu kwa mwingine yoyote isipokuwa Kristo. Tuombe Mungu basi atupe ujasiri kwa hili. Wacha nikusomee tena tunapomaliza mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ni Kristo na ni Kristo pekee. Tuamini na tuombe. Tusaidie Bwana Mungu kuzishika kweli hizi, kuzijua katika kina chake, mapana na marefu yake. Na Bwana, tukuomba hata mchana wa leo basi pia ukatupa ujasiri wa kuweza kusimama katika ulimwengu ambao kwa sasa Bwana ukajawa na dini za kila aina na kila mmoja anavutia kwake akisema wao ndio wako sawa, kwamba Bwana utupe ujasiri kuanzia leo kuweza kusimama na kuwaonyesha kwamba ni kwa Kristo na kwa Kristo pekee, hakuna mwingine. Maana wewe Bwana wala hukupeana jina lingine lolote, ni jina tu la Kristo. Wale ambao hawajaokoka tuwakurai na tuwakusihi kwamba wakauona ukweli huu kwamba hakuna mwingine anaweza kuwaokoa, ni Kristo pekee, na kwamba hata katika wingi wa udhambi wao wanapokimbia kwa Kristo hakuna uwezo kuwaokoa kikamilifu. Haya Bwana tumeyasikia, tuwakurai na tuwakusihi yakawe kweli katika maisha yetu, yakapata nafasi katika roho zetu, yakafanye kazi kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Haya basi tumeuliza ni kwa Kristo Yesu Bwana na Mwokozi, tumeomba na tumeamini.